Tusalie hapa kaunti namba 47 ambapo baadhi ya mawakili wamefanya maandamano kulalamikia dhuluma za kingono. Mawakili hao ambao ni wachanga kwenye taaluma hiyo pamoja na wanagenzi wanalalamikia kudhulumiwa na baadhi ya mawakili waandamizi. Wanasema kuwa hawawezi kukaa kimya ilhali wanapata ugumu wa kufanya kazi zao. Pia wanataka chama cha wanasheria nchini LSK kuwalinda kutokana na unyanyasaji wa kingono, wakidai kuwa licha ya kuwasilisha malalamishi LSK imewapuuza.
Tunajiuliza kwamba kama sisi wenyewe ndio victims, wale victims wa ukweli kule nje watatetewa na kina nani? Tuko na shida nyingi sana katika profession yetu, lakini shida kuu ni kwamba wakati ambapo unaripoti, tuko na kitu kinaitwa sexual harassment policy, lakini mbona wale victims ambao wanaenda LSK kucomplain wanafanyiwa hata makazi yao inakuwa sasa ni ngumu kupata kazi mahali popote. Sisi kama mawakili tunasema kwamba sasa hivi tumeacha uoga, hatutaogopa mtu na tumechoka.
We reject a profession where power is abused.
We reject.
Where complaints are ignored.
We reject.
Where victims are interrogated.
We reject.
Instead of protected.
We reject.
And where perpetrators continue to rise while survivors are punished with silence.
We reject.
Let this be clear. Sexual harassment is not a private matter. It is a professional misconduct. It is a violation of human dignity. It is a betrayal of justice.